Wanatoa na Buchosa, sio? Na Buchosa ndio tumeanzia. Tulikuwa jana tumefanya mkutano Nyehunge na leo tumefanya sehemu inaitwa Bukokwa. Kwa hiyo wakienda kusomba hawatampata mtu tena, kwa sababu na wao wamepata elimu. Uongo kweli? Sasa nimekuja kwenu tuzungumze mambo ya nchi yetu. Nianze na mambo mawili ya mwanzo. La kwanza, Dr. Slaa, kama nilivyosema asubuhi, nimesema na taarifa kwamba serikali ya Rais Samia wanataka kunikamata na mimi waniwekee kesi, na wewe umeisema. Nimesema sio kwa sababu nawaogopa, siogopi yoyote. Mkiona natetemeka labda baridi, sio vitisho vyao. Nimezaliwa mara moja, nitakufa mara, nitaondoka duniani hapa. Kwa hiyo tusitishane hapa, sawa sawa, tusitishane na mkome. Tunaelewana vizuri? Wakome. Hii ni nchi yetu, hatuwezi kukubali nchi yetu inauzwa kwa Waarabu na Wachina na Wazungu, watu wetu wanabaki maskini, halafu tunyamaze. Hatutafanya hicho kitu hata dakika moja. Tunaelewana vizuri? Ndugu zangu, watu wa Sengerema, vijana na watu maskini, mabadiliko duniani yanaletwa na vijana na watu maskini. Mabadiliko ni kwa ajili yenu. Mohamed Dewji hahitaji mabadiliko kwa sababu yeye ni tajiri, anakula vizuri, analala vizuri. Samia Suluhu yuko kwenye comfort zone, anatibiwa kwa pesa zako, akipiga chafya anapelekwa Ulaya. Hahitaji mabadiliko. Wewe mtu wa Sengerema unaogopa mabadiliko wakati huna hata chakula mchana, unaogopa mabadiliko kwa sababu gani? Nchi hii imejaliwa kila kitu, lakini nikiwauliza, tukisema Mungu anakuja leo na ili uende mbinguni kiingilio shilingi 10,000, wangapi hapa mtaenda motoni? Robo tatu ya watu hapo mtaenda motoni. Uongo kweli? Alafu unaogopa mabadiliko. Unaogopa mabadiliko kwa sababu gani? Mabadiliko ni kwa ajili ya vijana na watu maskini, kutoka kwenye hali mbaya ulionayo kwenda kwenye hali nzuri zaidi. Tunaelewana vizuri? Hii ni katiba yetu. Ukisoma ibara ya 8 ya katiba hii, nitawasomea. Inasema hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya kidemokrasia na haki jamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Thank you very much. Kwa maana hiyo, serikali, Rais Samia anapata madaraka na mamlaka yake kutoka kwako mwananchi. Askari hawa wanavaa uniform kwa sababu yako. Madaraka yao ni ya kwako. Mtendaji wa kijiji, mbunge. Mimi nimekuwa mbunge, mnafahamu. Kabla ya huyu sijui nani huyu wa kwenu ambaye yuko bunge nimpiga makofi tu. Nilikuwa na nani yule? Nageja, tulikuwa bungeni. Badala ya nyie wananchi wote wa Buchosa, Sengerema, Mwanza, Geita, Tarime, Dodoma kwenda bungeni tukajiwakilishe, hakuna ukumbi wa kutosha kutubeba wote. Tunateua mtu mmoja kwa niaba yetu. Mamlaka ya nchi ni mamlaka ya wananchi. Badala ya nyie wote kwenda halmashauri, tunateua diwani mmoja kwa niaba yetu. Badala ya nyie wote kuwa wenye viti wa vijiji, tunateua mtu mmoja awe mwenyekiti wa kijiji kwa niaba yetu. Ndivyo katiba yetu inavyosema. Ukisoma ibara ya 8b inasema lengo kuu la serikali, lengo kuu, lengo namba moja la uwepo wa serikali, kama hilo lengo halitimizwi, serikali haipaswi kuwepo. Lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. Nikisema ustawi, mnanielewa?
Kwamba uweze kulala vizuri, utibiwe vizuri, uwe na nyumba nzuri, uendeshe gari, uletewe maji, watoto wako wasome vizuri. Ndio lengo kuu la serikali. Kama hilo lengo halitimizwi, serikali haipaswi kuwepo, na si serikali itawajibika kwa wananchi. Nikiwauliza nyinyi, serikali hii inatimiza lengo kuu la ustawi wenu kwa mujibu wa katiba hii? Inatimiza? Ndio maana tunazungumza hapa kuhusu TASAF. TASAF ni umaskini. Nchi hii watu wetu wamekuwa maskini, wanagawiwa shilingi 30,000 wazee baada ya miezi sijui sita, ni miezi mingapi? Sijui mitatu, sijui 30,000, moja, mbili, 30, miezi mitatu, na wanaenda kulimishwa barabara. Na CCM wanajivunia mpaka wanafika sehemu wanasema TASAF ni ya kwetu, wanabagua na wengine wasiwape kwa sababu sio CCM wenzao. Umaskini. Nchi ambayo ni nchi ya kwanza kwa kuwa na madini yanaitwa Tanzanite, hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Ukianzia kwetu Tarime ni dhahabu, ukija Sengerema hapa ni dhahabu, hapo Nyanzaga mgodi unaanza, kienda Geita ni dhahabu, kienda Bukombe ni dhahabu, kienda Kahama ni dhahabu, kienda Bulyanhulu ni dhahabu, kienda Singida ni dhahabu, nenda Mbeya Chunya ni dhahabu, nenda Ruangwa ni dhahabu, kila kona ya nchi ni dhahabu. Nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi. Nchi yenye ziwa lenye upana kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Victoria liko Mwanza. Nchi yenye ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Tanganyika. Nchi yenye mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili duniani, mlima Kilimanjaro. Nchi yenye uranium, madini yanayotumika kutengeneza mabomu ya nuklia yanatoka Singida na Selous. Tuna gesi futi za ujazo trilioni 58.5. Mbuga zetu za wanyama ni mbuga kubwa kuliko zote dunia nzima. Ukichukua Selous, Serengeti, Katavi, Manyara, Mikumi, ukiziunganisha kwa pamoja zina ukubwa kuliko nchi ya Rwanda na Burundi. Mkoa wenu wa Mwanza una kilomita za mraba 25,000. Mkoa wa Mwanza ni mkubwa kuliko nchi ya Israeli ambayo ina kilomita za mraba 21,000. Mwalimu Nyerere alisema ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Inahitaji watu. Watu tunao bilioni 63. Inahitaji ardhi. Ardhi tunayo kilomita za mraba 945,000. Ukichukua Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda, ukiziunganisha pamoja zina kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu nimewaambia 945,000. Mwalimu Nyerere alisema ili nchi iendelee inahitaji watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Nikizungumza ardhi, nazungumza na vyote vilivyomo. Tulikuwa Buchosa, tulikuwa Geita vijijini, watu wetu ni maskini miaka 63 baada ya uhuru. Mwalimu alisema tunataka uhuru kutoka kwa wakoloni wazungu, kwa sababu wazungu wameshindwa kuondolea watu wetu ujinga, maradhi na umaskini. Tulikuwa Buchosa, tuko Geita, tuko Sengerema, watu wetu ni maskini katikati ya utajiri, mali zetu zinaondoka. Hebu fikirie hivi, unakwenda Buchosa, watu wanalima mpunga, maji ya ziwa yako pua na mdomo, unayaona pale. Watu wanasubiri msimu wa mvua ndio wapande mpunga. Halafu eti tuna serikali ambayo kila ukifungulia TV unasikiliza matrilioni kwa matrilioni ya fedha zimeibiwa, pesa za walipa kodi zimegeuzwa, zinaitwa pesa za mama. Mtaro ukichimbwa, mama ametuchimbia mtaro. Choo kikichimbwa Sengerema, tunaambiwa mama ametuchimbia choo.
Kana kwamba kabla ya huyo mama watu wa Sengerema mlikuwa muendi chooni. Na huyu mama mwenye roho nzuri ambaye yeye ana hela nyingi kiasi hicho, anagawa tu, yeye analima barabara, anachimba choo, anafanya mama kila kitu mama. Sasa huyu mama yenu tukimaliza akatoka madarakani, ataendelea kuwa na roho nzuri hiyo bado aendelee na alikuwa wapi na pesa zote? Kwa nini alikuwa hatufanyii kabla hajaingia madarakani? Pesa zenu, pesa za wananchi, pesa za mlipa kodi zimegeuzwa ni za mama. Ukifungulia redio ni mabibi. Ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali imeandika hivi: mwaka jana serikali imefanya matumizi yasiyokuwa na tija. Huyu ametumia lugha, kuna kitu tunaita kwa Kiingereza tunaita diction, uchambuzi wa maneno according to who, where and what time. Lakini kwa Kiswahili tunaita tafsida. Yaani akisema matumizi yasiyokuwa na tija, unaweza kusema kwa lugha nyingine matumizi ya kipumbavu au matumizi ya kipuuzi au matumizi ya kijinga. Yaani kwamba mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anasema serikali imefanya matumizi yasiyokuwa na tija bilioni 571. Sasa nikisema bilioni 500 sijui kama mnanielewa. Bilioni moja ni milioni 1000. Yaani ile bilioni moja ni milioni 1000. Yaani hiyo bilioni ukichukua shilingi 100 ukahesabu 100, 200, 300 ziwe laki, laki moja, mbili, tatu, nne, tano ziwe milioni. Milioni moja, mbili, tatu, nne, tano, 10, 10, 20, 30, 40, 50, 100, 100, 200, 300, 400, 1000 ndio bilioni moja. Yaani bilioni moja uchukue watu 1000 uwapange, alafu kila mtu apate milioni moja moja, ndio bilioni moja. Na nielewa vizuri? Serikali imefanya matumizi yasiyokuwa na tija ya bilioni 571. Sasa bilioni moja ni milioni 1000. Bilioni 570 zipo ile bilioni, yani milioni 1000 moja mara 570. Ukizichukua ukalima barabara ya kiwango kile wanacholima World Bank, acha barabara ya World Bank huwa ina standard yake, sio hizi za kijingajinga zinazotoboka. Yaani ile barabara ya kiwango cha Benki ya Dunia huwa utalima kilomita 571. Kilomita 571 ni kutoka hapa mpaka Singida, ndio kilomita 570. Ukizigawagawa humu Buchosa si wapi, kila kona hapa itakuwa na rami. Sasa Wasukuma wanalima hapo hivi mpunga hapo hapo, naona wanalima mpunga si nini, kuanzia hapo ukanda wote wa ziwa mpaka maji, maji yako pale, mtu analima hapo, anasubiri msimu wa mvua mpaka mvua ndio apande mpunga. Mpunga ni siku 90, ni miezi mitatu umevuna. Uongo kweli? Tungekuwa na serikali yenye akili inayojali watu wake, hata haihitajiki bilioni 2, yani ni nusu bilioni, wawachukulie watu maji kutoka ziwani wawaletee kwenye mashamba. Watu wetu wangelima mpunga, akivuna anaruhusu maji yanaingia, anachimbua lile nini jaruba, anapanda tena, anavuna kwa mwaka mngepanda mara nne, kwa sababu maji yapo. Sio kama mnanielewa hivi, mnanielewa vizuri? Leo niwaulize vijana wa Sengerema, wangapi mmeenda kwenye migodi huko kujaribu kutafuta maisha? Nyosha mkono tuone, nyosha mkono tuone. Wengi tumeenda, uongo kweli? 90% ya migodi kuanzia Tarime, nenda Shinyanga, nenda Geita, nenda Bukombe, nenda kila sehemu, migodi yetu, machimbo yetu, dhahabu yetu inachimbwa na Wachina. Uongo kweli? Kwa nini? Kwa sababu sisi hatuna mtaji. Nasema uongo? Nyie weusi hamna mtaji na serikali yenu haiwezi kuwapa mashine.
Lakini wanaoingia kwenye mashimo mle ni Wachina, ni watu weusi. Si ninyi wenyewe? Kwa ujira kidogo mnaingizwa kwenye mashimo. Mkichimba, Mchina akichukua dhahabu anaondoka nayo. Lakini serikali hiyo inapoteza bilioni 571 kwenye matumizi ya kipumbavu hayo mnayoita si goli la mama. Na unakuta mtu yuko Sengerema, goli la mama, sisi Simba tumeshinda. Si ndio mnabishana vijiweni? Mchina anakuja na mtaji wa bilioni 1. Anapewa kuchimba shimo kwa sababu wewe kijana wa Sengerema huna uwezo wa mtaji. Wewe kazi yako ni kufanya betting na kushindana Yanga na Simba kwenye vijiwe. Tungekuwa na serikali inayowajali kama alivyosema Mwalimu, ili nchi iendelee lazima tuwe na uongozi bora, siasa safi, ardhi na watu. Tungekuwa na serikali inayowajali, inayowajibika kwenu kufanya mstawi kama katiba inavyosema. Wangeunda vikundi vya watu 100 100. Jana Sengerema 100 100, Geita 100 100, vingi vikundi 571 vyenye watu 100 100 mara 571. Unazungumzia vijana maelfu. Hiyo unazungumzia mwaka mmoja, kwa sababu migodi ni mingi, Chunya, Mbeya, everywhere. Alafu mkapewa yale mashimo, mkapewa bilioni 1 mtaji. Unaelewa maana yake? Nyie mtaingia mle, mtachimba kwa sababu mna mtaji, mtauza dhahabu, mtapata hela. Kama wewe uko kwenye hicho kikundi, ukichimba ukapata hela, utataka kujenga hapa Sengerema. Utampa huyu bwana kazi, fundi akujengee. Pesa imetoka mgodini, imeingia kwako, umempa fundi. Fundi akipata hela atanunua mchicha kwa mama anayeuza mchicha. Yule mama atanunua kitanda kwa huyu anayechonga kitanda. Na wewe utaagiza bodaboda akuletee ubao. Huyo bodaboda atakunywa mafuta kwenye sheli ya mtu mwenye mafuta, atamwajiri mlinzi. Mlinzi atapata pesa, atanunua godoro kwako. Pesa itazunguka miongoni mwetu, inatolewa wapi? Inaenda China kutengeneza ajira kwa Wachina. Hao watu wana akili hao? Wana akili hao? Ukiona wamevaa suti bungeni unafikiri ni watu wana akili. Hakuna kitu. Hakuna kitu. Mwalimu Nyerere aliacha hapa viwanda. Ukienda Kasamwa kuna chini. Uongo kweli? Ukienda Geita, mimi nimezaliwa, nimesoma shule inaitwa Bulima Sekondari iliyojengwa na bodi ya pamba, iko pale Magu. Pale pale nani na Sajineri. Kulikuwa na jineri pale ya kuongeza thamani mazao ya pamba ya wakulima. Amezungumzia hapa Baba Askofu. Ukienda kila hospitali pamba inatumika, pamba haijawahi kuisha matumizi yake. Ngozi, sio akina mama wanajifungua ndio wanafungwa, zote zile ni pamba. Kwa hiyo serikali hii inaagiza pamba za kutumia kwenye mahospitali za bilioni 50 kila mwaka. Kiwanda cha kutengeneza hizo gozi sio nini na pamba kinahitaji bilioni 10, milioni 10. Leo Msukuma anauza pamba shilingi 110 kilo nzima, 1100, si ndio? Kilo nzima inaenda India, wale Wahindi wanaitengeneza, wanaifunga kwenye kanani, inakuja kwenye duka la madawa hapo, gramu 250 unanunua shilingi 30,000. Kuna akili hapo? Kuna akili hapo? Sio kama mnaelewa ninachosema. Hivi mnaelewa ninachokizungumza? Iko hivi. Kila siku mimi niliwahi kuwa bungeni siku moja, eti mzee Kabudi anasimama anasema, vijana wanasema, na nilisikia na huyu mbunge mjinga kabisa. Alikuwa rafiki yangu tangu siku hiyo nilimdharau kabisa. Tatizo la ajira ni tatizo la kidunia, vijana tengenezeni ajira wenyewe. Shenzi. Kama ajira ni rahisi, tuoneshe wewe mfano, wewe anze wewe kutengeneza ajira. Kwa nini umeenda kuomba ajira ya wananchi ubunge? Si ungekaa nyumbani kwako? Tengeneza wewe ajira, lima mihogo, fanya nini tuone. Kwa nini unakuja kuomba ajira za wananchi mpaka unawapigia magoti? Tuna mamtu mapumbavu kwenye serikali. Mpaka unajiuliza hawa vipi hawa? Yaani unashangaa. Ukiwauliza kwa nini vijana hawana ajira, wanakuambia La ajira ni tatizo la kidunia. Sio kweli. Tatizo la ajira, tuna serikali isiyoweza kudhibiti uchumi, ndio maana tuna tatizo linaloitwa ajira. Ni tatizo la umaskini wa kutengeneza. Tukiwa bungeni mwaka 2017 nilikuwa waziri kivuli wa nishati na madini. Wakati Bwana Mwalimu Nyerere linaanza kujengwa, nikamwambia Rais Magufuli then, Rais Magufuli, kabla hamjaanza kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere, tunahitaji chuma kingi cha matilioni ya fedha. SGR inahitaji chuma. Nchi hii bado ni changa, inajengwa. Watu wanahitaji chuma, wanahitaji nondo kila siku, na Mungu ametujalia chuma. Sisi tuna mlima wa chuma kule unaitwa Liganga, uko pale Ludewa, Njombe. Alafu Mungu alivyotupendelea ametupa mlima wa chuma, akatupa na makaa ya mawe. Kuna nchi ambazo Mungu amezipa chuma alafu akazinyima makaa ya mawe ya kuyeyusha. Ndio maana makaa ya mawe ya Tanzania yanasombwa kwa matilioni. Tulikuwa na Dr. Slaa tunazunguka tulipokuwa ziara kule Ruvuma, unakutana na maroli maelfu kwa maelfu yamebeba makaa ya mawe yanapeleka kwenye bandari, yanakwenda India. India inayotuuzia chuma. Kwa kuna nchi zina chuma lakini hazina makaa ya mawe ya kuyeyushia. Lakini sisi Mungu akatupa chuma pale Mchuchuma, akatuwekea makaa ya mawe Ludewa pale pale Liganga ya kuyeyushia hicho chuma, alafu akatuwekea na mchanga wa kusafishia chuma Iringa. Hakuna kitu tunaagiza kutoka nje. Nikamwambia Rais Magufuli, jenga kwanza kiwanda chetu cha chuma ambacho kilikuwa kinaenda kutugharimu dola za Kimarekani bilioni 3, trilioni 7.8. Alafu tutumie hicho chuma kwa miaka 100. Kiwanda hicho kingezalisha chuma kwa miaka 100, bado hatujamaliza ule mlima. Kilikuwa kinaenda kuajiri vijana wa Kitanzania 60,000. Yani hao ni direct employee, yani wale wa ajira ya moja kwa moja 60,000. Hatujazungumzia kitu kinaitwa subcontractors. Subcontractors ni wale watu ambao wangefanya kazi na hicho kiwanda. Labda unawauzia karatasi, labda unawauzia tairi za magari, labda unawauzia chakula, labda mtu ameweka magenge pale. Hao wote wangepata ajira kutokana na kile kiwanda kuwa pale. Lakini kiwanda kilikuwa kinatugharimu dola za Kimarekani bilioni 3, trilioni 7.8. Hawakutusikiliza. Wangejenga kile kiwanda. Ukimaliza kujenga kile kiwanda ndio unaanzisha sasa kujenga mradi wako wa bwawa la Mwalimu. Unamleta hapo contractors yule anayetujengea. Unamwambia bana, nataka unijengee bwawa. Sawa sawa. Shilingi ngapi? Trilioni 5. Sawa. Hizi hapa. Lakini chuma chote utanunua ndani ya nchi yangu. Kwa unampa pesa kwa mkono huu, unazirudisha kwa mkono huu. Umenielewa vizuri? Alafu unapata fedha nyingi za kuweza sasa, serikali inapata mapato zaidi, inaongeza askari, inaongeza walimu, inaongeza madaktari. Kuna baba mmoja amesema hakuna madaktari. Utakuwaje na nchi ambayo mnaagiza hadi toothpick kutoka China alafu ukawa na fedha? Kama wewe nchi yako inatumika kama conduit, kama mto, mito yote huwa inakimbiza maji kwenda ziwani. Ziwa ndio lina uwezo wa kushikilia. Kama una nchi ambayo inatumika kama mto, maji yote yanakimbia kwenda ziwani, ziwa litajaa maji. Ziwa ni kule tunakonunua bidhaa. Yaani wewe fikiria hivi, mwaka 70 Mwalimu Nyerere alijenga viwanda vya matairi. Mimi nimekuwa, babangu alikuwa na gari Land Rover, tunanunua matairi ya General Tyres, General Tire kutoka Arusha. Akajenga jini, akajenga nini, akajenga viwanda mpaka ZZK Mbeya za kutoa mashine za kilimo. Maana yake zile pesa zote ambazo tunaagiza vitu kutoka nje zinabaki humu ndani. Leo tairi unaenda kila kijiji kuna bodaboda. Kuna kijiji hakina bodaboda. Kuna kijiji hakina bodaboda. Nenda kila kijiji kuna maelfu ya bodaboda. Tairi kiisha Nkome ya bodaboda, tairi kisha Buchosa ya bodaboda, tairi kimwishia bodaboda kule kwetu Kitagasembe, Sirari, pesa inatoka kule inakwenda China kuagiza tairi. Tungekuwa na hicho kiwanda, pesa ingebaki ndani hapa kwenye kiwanda cha tairi za kwetu.
Hicho kiwanda kingekuajiri wewe, ukilipwa mshahara utakunywa chai kwenye mgahawa pale, utanunua sukari kwenye duka la mwenye sukari. Huyu mwenye sukari atamwagiza bodaboda mletee sukari nyingine. Pesa ingezunguka miongoni mwetu, ingetengeneza uchumi kwetu. Inatoka hapa inakwenda China, kwa sababu tuna watu hawana uwezo, wako serikalini. Wakipita hapo na misafara ya magari, wamevaa suti na wamejipulizia perfume, unafikiri ni watu wenye akili. Pumbavu tupu, wanaharibu nchi. Tukiwaambia wanataka kututisha, wanatuambia tutumie lugha laini. Hakuna lugha inayowastahili zaidi ya hiyo. Meharibu nchi. Hebu fikiria hivi, fikiria, hii ni nchi ambayo ina mlango wa bahari. Bahari yetu inatoka Mtwara mpaka Tanga, kilomita 1600 ndio urefu wa bahari yetu. Ngoja adhana iishe tuendelee. Asante. Sasa sisi tuna mlango wa bahari, tunategemewa na nchi sita landlocked. Yaani Uganda ni landlocked, haina mlango wa bahari. Kongo ni landlocked, haina mlango wa bahari. Rwanda ni landlocked, haina mlango wa bahari. Burundi, Zambia. Zambia wakisafirisha koka yao kutoka Zambia iende China, inapita kwenye maji yetu, wanatulipa hela, mlango wa bahari. Uganda hivyo hivyo. Wakilima kahawa yao ikiwa inasafiri kwenda nje, lazima ipite kwenye maji ya Tanzania, wanatulipa bure pesa. Yani maji yako pale yaishi leo. Unachohitaji wewe ni kujenga magati. Magati ni kama stendi ya meli ambapo meli itapaki ishushe mzigo au ipakie. Gari ikitoka Japan ya mtu wa Uganda amenunua gari au Rwanda amenunua gari au amenunua spika, kwa sababu hivi vitu vyote vinaagizwa kutoka nje, au amenunua chochote, wakiagiza kutoka nje kinapita kwenye maji yetu, tuna pesa inaingia. Yaani bandari ni mlango wa fedha. Hizo bandari zimejengwa na mkoloni, tukaziendesha alipoondoka Mwalimu Nyerere akaziendeleza. Magufuli akaja akajenga magati kuanzia gati 0 mpaka gati 8, gati namba 8, akayapanua yawe vizuri, akanunua mashine 0 hours ambayo haijawahi kutumika, zimefungwa pale, zimeisha. Rais Samia amekuja amewakabidhi Waarabu wa Dubai. Dubai ambao mwaka 61 walikuwa watu 70,000. Walikuwa 70,000 ndugu zangu. Nyie watu wa Sengerema mko 300,000, nyie ni wengi kuliko Dubai ilivyokuwa mwaka 61. Tunapata uhuru tuko milioni 8, wako 70,000. Leo tuko 60,000, tuko milioni 63, wao wako milioni 3. Kwamba sisi watu milioni 63 hatuwezi kuendesha bandari zetu, kwamba nyie mnazaa mandondocha. Dubai watu milioni 3 ndio wanaweza kuendesha bandari zetu. Umaskini wetu wa kutengeneza ni umaskini wa makusudi tunaopewa na viongozi. Watu wetu wanateseka, wanatupa elimu mbovu ili tusiwe na utambuzi, ili tutumike. Watoto wao wasome kwenye shule wanazosomesha. Ndio maana afisa elimu analipa mshahara wa serikali, mkurugenzi ambaye anatakiwa kusimamia ubora wa elimu anayelipwa mshahara wa serikali, waziri anayetakiwa kusimamia ubora wa elimu hasomeshi mtoto kwenye shule anayotakiwa kuisimamia, anapeleka kwenye shule ya private. Hiyo nakwambia ni neno la Mungu linasema hata waovu wanajua kuwapa wapendayo vilivyo vyema. Nani mtoto wake akimwomba mkate atampa jiwe, au akimwomba samaki atampa nyoka? Hayupo. Ndio maana wao hawawezi kupeleka watoto wao kwenye shule mnazosomesha watoto wenu. Shule hizi za kidumu na mfagio ambazo Mwalimu anafundisha mama yake Juma anapika ugali, baba yake Juma amekwenda sokoni, Juma anacheza mpira. Maswali, mama yake Juma alipika nini? Akiweka ugali tiki, baba yake Juma alifanya nini? Tiki tiki mia, matope tu. Wakati watoto wenu wanafundishwa mama yake Juma na panzi na miguu mingapi, Wachina wanawafundisha watoto wao namna ya kuja kuchukua Tanzanite yenu na dhahabu waondoke nayo. Tumerogwa sisi. Ndio maana nchi hii, nchi pekee yenye Tanzanite duniani, lakini nchi inayouza Tanzanite kuliko zote ni India. Unaelewaje hapa? Ndio maana tumesema kuruhusu CCM iendelee kukaa kwenye madaraka ya nchi hii hata dakika moja nyingine ijayo ni mateso na uharibifu mkubwa kwa nchi yetu. Ni uharibifu mkubwa. Anazungumzia hapa mwenyekiti wa taifa kuhusu deni la taifa. Deni la taifa maana yake nini? Na kuna siku waziri mmoja alisema deni la taifa halikuhusu chochote wewe, kwa sababu wewe hautadaiwa, kwa sababu anajua hamuelewi. Leo makusanyo yote ya serikali kwa mwezi ni trilioni 1.4. Bilioni 900 kati ya hizo trilioni 1.4 zinakwenda kulipa deni la taifa service, kama vile ulivyokopa benki lazima ulipe. Bilioni 500 zinabaki zinalipa mishahara. Kwa hiyo ili tufanye maendeleo lazima tena wakakope waje kujenga hata barabara. Ndio maana nchi hii wakandarasi wote nchi hii wanadai serikali. Wakandarasi wanafilisika, wanauziwa manyumba kwa sababu serikali haiwezi kuwalipa. Wamefanya miradi ya maji, wamefanya miradi ya umeme, hawezi kulipwa kwa sababu hawana fedha. Na juzi umesikia hapa bunge la Ulaya linawaambia mwachieni Lissu, wanasema nyinyi bunge la Ulaya lisitupangie sisi. Alafu hao mnaokataa wasiwapangie ndio mnakimbiza bakuli kule, tusaidie, saidia baba. Na sisi wasipomwachia Lissu, kwa sababu wanamkamata Lissu kumtisha ili arudi nyuma, na walitaka wakimkamata Lissu wamweke ndani, sisi tukae Dar es Salaam tunalia. Mimi nimesema Lissu akae ndani, sisi tunagonga nchi hii kona kona, kwa kijiji kwa kijiji. Huu ni mkutano wetu wa pili, tuna mkutano wa tatu na wa nne tunamalizia jioni. Sengerema, nyie mnasemaje? Nyie mnasemaje? Nyie mnasemaje? Nyie mnasemaje? Tuendelee tusiendelee? Tutawashughulikia kama mchwa. Tunaelewana vizuri? Hawastahili kuendelea kuongoza nchi hata dakika moja nyingine ijayo. Na ndio maana Chadema tunachosema, hatuna shida na wewe Rais Samia, hatuna ugomvi na wewe. Tunachosema, mimi nilikuwa kwenye kamati ya maridhiano, ulituahidi Ikulu tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2022, tukiwa mimi, Mbowe, Mnyika na wengine tumetoka Chadema, ukasema wewe ni Muislamu, hutaki dhuluma. Mlichotufanyia mwaka jana kwenye serikali za mtaa ni udhuluma, tumekataa. Hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi ambao watu wanauawa, hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi ambao watu wanatekwa, hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi ambao watu wetu wanakatwa majina eti hawajui kusoma na kuandika. Mainyira, njoo hapa. Huyu hapa kijana, huyu hapa wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania, ana degree na ni wakili miongoni mwa wakili wanaomtetea Lissu. Sasa usione kamili, angalia akili. Humu kuna akili imejaa vizuri. Ukikakuta kamepiga suti huwezi kuamini kama ni aka kajamaa. Eti huyu alienda kugombea kijiji kinaitwa Berege, akaambiwa hajui kusoma na kuandika. CCM darasa la 4 anajua kusoma na kuandika. Kwa ujinga hata shetani akubaliana na uongo kweli. Ndio maana Chadema tumesema no reforms, no election. Kama hakuna mabadiliko ya sheria, hakuna uchaguzi. Tunaelewana vizuri? Ndicho tunachosemea. Na hiyo kauli sio ya Chadema kwa sasa, ni kauli ya Watanzania wote wenye akili timamu. Baraza la Maaskofu limesema, mmesikia uongo kweli? Mpaka wamempiga padre. KKKT Wamesema kuna muda wa kubadilisha sheria ili tushiriki uchaguzi huru. Warioba, waziri mkuu wa zamani, mwasisi wa nchi, mtu mwadilifu, amesema. Warioba amesema. Mzee Butiku amesema. Shura ya maimamu Waislamu wamezungumza. Umoja wa Ulaya wamesema. Kauli hii ni kauli ya Watanzania. Nyie Sengerema mnasemaje? Sengerema mnasemaje? Wangapi wanasema Chadema mnachosema no reforms no election ndio msimamo wa Sengerema? Nyosha mkono tuone wale wanaosema. Waandishi wa habari njoo. Waandishi wa habari panda hapa juu. Waandishi wa habari panda hapa juu. Wote anzia kule. Wangapi wanasema no reforms no election ni msimamo wa Sengerema na ni msimamo wa Tanzania? Nyosha mkono, nyosha, usishushe, usishushe, waandishi wachukue hii picha mpelekee Samia. Nyosha kule nyuma, kule nyuma. Wote wanaosema no reforms no election ndio msimamo wetu. Nyosha mkono tuone. Nyosha mkono tuone. Nyosha mkono tuone. Hapa mko upande gani? Nyie mko upande gani? Mko upande wa dhuluma? Nyosha tuone, nyosha tuone. Wanaopinga wizi wa uchaguzi wanyoshe mkono tuone. Wote wanasema hivyo. Asante. Nikisema no reforms, nataka kusikia no election. Sawa sawa. Sengerema, no reforms. Hakuna kitu hapo, sauti haitoshi. No reforms. Mikono juu namna hii. No reforms. No reforms. Ndio msimamo wa nchi. Sasa wanaopotoka, kuna watu miongoni mwetu tulikuwa nao kwenye safari hii, wameshindwa mapambano, wasitutishe. Wanatuambia kwamba eti ndoto zao zinakatishwa kwa sisi kutokwenda kwenye uchaguzi wa kuua watu. Hiki chama hakikuanzishwa kwa ajili ya ndoto ya mimi Heche kuwa mbunge. Hiki chama kilianzishwa kwa ndoto ya kuwaletea Watanzania mabadiliko, sio ndoto ya mtu mmoja mmoja kuwa mbunge. Hiki sio chama cha ndoto ya kukufanya uwe diwani au mbunge. Hiki ni chama cha ndoto ya Watanzania kurudisha nchi yao kwenye mikono yao. Wasiwatishe, msibabaike, safari lazima iendelee. Tunaelewana vizuri? Tunakuwa na halmashauri ina wataalamu, halmashauri ina wataalamu. Ziwa liko hapo, ziwa liko hapo. Wanafukuzana na kina mama hapa kuokota ushuru wa nyanya na vitunguu. Hawezi hata kuweka keji ziwani, wafuge samaki, wafungue viwanda vya samaki, viwaajiri nyie, tuuze samaki nje. Hawana uwezo huo. Hao ni watu waliochoka wanaohitaji kupumzishwa, ni watu wanaohitaji kupumzishwa. Chama pekee chenye watu wenye ujuzi na uelewa wa kutengeneza ajira ni Chadema. Kiungeni mkono, kipiganieni, kichangieni. Sisi, mimi na Lissu, hatutarudi nyuma. Labda mtuangushe nyie, labda mtukatishe tamaa nyie. Leo Lissu yuko gerezani. Lissu hajaua, Lissu hajaiba. Hiki chama kina damu za watu, watu wamekufa wanapigania hiki chama. Kumbe kuna miongoni mwetu walikuwa wanawaambia watu wasonge mbele wauawe, ili wao wawe wabunge, ili wao wawe madiwani. Nani hataki kuwa mbunge? Mimi nina jimbo ambalo naweza kushinda kesho. Mimi nikienda CCM nitakuwa mbunge, nitakuwa waziri. Lakini sitaki kuwa mbunge wa damu, nataka kuwa mbunge wa wananchi, wa kuwakilisha wananchi kwa sauti zao. Kuna watu miongoni mwetu wanatredi damu za watu. Wakina Deus Soka wamekufa wakiwaaminisha kwamba wako kwenye mapambano pamoja, kumbe walikuwa wanawaambia wasonge mbele wauawe ili wao wawe wabunge. Wakina Alphonse Mawazo wamekufa, mdogo wangu ameuawa. Aliuawa kwa sababu ya watu kuwa wabunge? Hapana, aliuawa ili dhahabu yetu isiende kwa Wachina, irudi mikononi mwetu. Aliuawa ili Waarabu wasikabidhiwe nchi yetu. Hatutarudi nyuma. Asanteni sana Sengerema, Mungu awabariki sana. Tunawaomba mtuchangie, tunawaomba mtuunge mkono, tusonge mbele.